Kwanza ni kosa. Nchi yetu inayo sheria ya makosa ya kimtandao inaitwa the Cyber Crime Act ya mwaka 2015. Ni makosa kumdhalilisha mwenzako, kumtukana, kumshambulia mtandaoni. Kwa hiyo ni makosa kwa mujibu wa sheria, na napenda kutumia nafasi hii kuwaomba Watanzania tuache kuvunja sheria. Mara nyingi nikisema hivi, kuna magenge ya watu wanahamasishana huko kunishambulia mitandaoni. Kwanza nataka niwahakikishie wanapoteza muda. Mimi ni msemaji mkuu wa serikali. Moja ya majukumu yangu ni kuwakumbusha Watanzania umuhimu wa kuzingatia sheria. Kutukanana mitandaoni ni makosa kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Msimamo wa serikali, wanaofanya hivyo waache. Watakaoendelea kutumia mitandao kuvunja sheria, serikali kupitia vyombo vyake itaendelea kuwachukulia hatua, na nataka niwahakikishie wanakamatwa, kwa sababu tulipotunga sheria hii tulikuwa tumejipanga pia kuisimamia, tumejipanga kusimamia utekelezaji wake. Ukitukana mtandaoni, tunazo teknolojia za kujua kwamba tusi hili au mtu aliyefanya kosa hili ni fulani. Utafuatiliwa, utapatikana. Inaweza isiwe leo, inaweza isiwe kesho, lakini jinai haifi. Ukifanya makosa tuna wewe, tusipokupata leo tutakupata kesho. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, hasa vijana ambao kwa bahati mbaya watu wanaojiita wanaharakati wakiwa na wafadhili wao huko wanakokujua, wamejipa kazi ya kuhamasisha vijana wa Tanzania badala ya kuwa vijana wa kuchapa kazi, kuzalisha na kujenga nchi, kuwa vijana wa kuzalisha matusi na kudhalilisha wenzao. Ndugu zangu vijana, tuamke. Hakuna matusi yanayojenga nyumba, hakuna udhalilishaji unaokupa pesa mfukoni, wala hakuna udhalilishaji mtandaoni utakaokupa maendeleo. Twendeni tukafanye kazi, turudi kwenye heshima na maadili yetu na utamaduni wetu. Si heshima kwa kijana kumtukana mtu mzima. Leo hii tumefikia hatua ambayo vijana wachache wa hovyo akishakuwa na smartphone na bando ambalo serikali imelifanya la bei ndogo sana, anadhani yeye ana haki ya kutukana wenzake na kudhalilisha wenzake. Ukifanya hivyo utapatikana. Narudia na sitaacha. Kuna watu wanafikiri wakinitisha kwenye mitandao nitaacha. Ukifanya hivyo utapatikana, na ukikamatwa utafikishwa kwenye vyombo vya kisheria.